Yule aliyebebewa mimba alizaliwa majira ya baridi. Waingereza wanasema winter solstice. Alipozaliwa majira ya baridi, alizaliwa tarehe 25 ya mwezi wa 12, ambayo ilikuja kubebwa na kuingizwa kanisani ikawa sherehe ya Christmas. Lakini aliyezaliwa siku ya tarehe 25 sio Yesu, ni huyu ninaye kueleza habari zake. Unajua, hatuhubiri tunachotaka kusikia, tunahubiri kile Mungu anachotaka tusikie. Tunakitafuta hicho. Hatuhubiri kipi kitatupa furaha leo, tunatafuta kipi kitampa furaha Mungu leo. Huo ndio msingi wetu. Atukuzwe sana huyu Yesu. Niendelee hapo, mtu wa Mungu, tuangalie mifumo. Mungu hawezi kuchukua kitu ambacho msingi wake ni miungu mingine halafu akajenga kitu chake hapo. Yesu Kristo ndiye kichwa cha kanisa. Nisikilize hii sentensi, nimeipenda, ni nzuri sana. Kama utaweza kuiandika nitashukuru. Yesu Kristo ndiye kichwa cha kanisa. Kanisa linatakiwa lifuate utaratibu wa Bwana Yesu na sio kanisa limpe Bwana Yesu utaratibu. Labda nirudie tena hii sentensi. Yesu Kristo ndiye kichwa cha kanisa. Sote tunaamini hivyo, si ndio? Yeye ndiye kichwa cha kanisa, yaani sisi ndiye mkuu wetu. Sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Ina maana mwingine ni mkono, mwingine ni mguu. Yaani Yesu Kristo ni mmoja, ni kama jinsi mimi nilivyo. Sisi sote unavyotuona, mwingine ni nywele, mwingine katika mwili wa Kristo. Lakini yeye ndiye kichwa. Na kichwa kimebeba control ya mwili mzima. Unajua kuna nyakati Mungu alinitafakarisha kitu cha ajabu sana, mchungaji. Akaniambia, mwanangu, hivi unajua kwa nini nyakati zote Musa alilia akasema uso wako uende na mimi? Hivi unajua maana ya kusema uso wako? Anaposema uso, ina maana uso ndio kiini cha kuongoza mwili. Katika uso kuna macho yanayoona unakokwenda. Katika uso kuna masikio yanayosikia maelekezo. Katika uso kuna kinywa cha kuzungumza na Mungu wako. Uso wako uende na mimi. Uwepo wa Mungu uende na wewe. Yesu Kristo ndiye kichwa cha kanisa. Kanisa linatakiwa lifuate utaratibu wa Bwana Yesu na sio kanisa limpe Bwana Yesu utaratibu. Sasa leo hii tunashuhudia kanisa linalompa Bwana Yesu utaratibu wa kuenenda. Lakini ukweli ni kwamba sisi kanisa inatakiwa tufuate utaratibu wa Yesu na sio sisi tumpe utaratibu. Utaratibu wa ibada, utaratibu wa kuvaa, utaratibu wa kuonekana, utaratibu wa kuabudu anao Yesu. Lazima tumfuate yeye anachokitaka. Na ndiyo mambo haya tunayoona leo. Kanisa linaona ni kawaida mwanamke kuvaa suruali. Leo kanisa linaona ni kawaida mwanamke kusuka. Ni kawaida mwanamke kupaka wanja. Ni kawaida mwanamke kujipamba. Leo ni kawaida mapaja ya mwanamke ni kama kuku anayeuzwa sokoni kanisani. Tunahubiri, yeye amekaa yuko kwenye mtego, shetani yuko kwenye mtego. Haya mambo yote sio utaratibu wa Mungu. Mimi nataka nisaidie dunia yote ielewe. Nataka nisaidie dunia yote, utaratibu ni huu. Linapokuja swala la kumwabudu Mungu na kuwa na Mungu ni swala la masharti, kama kwa mganga. Kama unaenda kwa mganga anakuambia ya kwamba utaenda utakanyaga hapa, utachukua nyoyo utaliweka na unafuata. Je, amri za Mungu zimekuwa nzito usifuate mwanadamu? Mbona una shingo ngumu? Unahitaji kiboko, ndio maana Mungu anakuchapa. Hata sasa wachungaji wengi wako kwenye vipigo hawajui. Mungu amekwisha waachwa, fimbo ya Mungu. Na mimi nampenda Mungu, amesema hivi, wakati huu hataongea sana, ni vichapo tu, ni viboko tu, ni vifo tu, ni mauti. Utashuhudia, utaona. Mungu yuko kazini, wala usimfananishe na chochote. He's on work, yuko kazini. Nilitaka niseme hivi, mwanadamu anatakiwa kumwabudu Mungu katika asili aliyozaliwa nayo. Asili yako ndiyo itakayoumbiwa, utakayoingia mbinguni. Makolokolo yoyote utakayoweka juu ya mwili huu, hayo Mungu hayajui. Kitakachoingia mbinguni ni asili yako. Nikuulize swali, ulizaliwa na heleni wewe? Wewe ulizaliwa umesokota nywele, umesuka twende kilioni?
Labda mwenzetu wewe ni wa miujiza. Kulikuwa na rasta. Eti kijana ulikuwa umenyoa kiduku umezungusha hivi?
Hapana.
Yaani wewe tu ulizaliwa mwenzetu huku nywele hazipo alafu hapa zimebaki kama jogoo. Kitakachoingia mbinguni ni namna ulivyozaliwa. Asili, baki kwenye asili yako. Wewe tayari ni mzuri, shetani asikuhubirie uongo.
Amen.
Na nikuibie siri, uzuri wa mtu hauko katika mwonekano wake. Uzuri wa mtu ni moyo wake, moyo ambao Mungu amekaa. Alipomfinyanga Mungu ilikuwa ni kututofautisha sura tu hapa duniani, lakini alisema atatufanya kwa mfano wake, na mfano wake ni utakatifu, matendo mema ndani ya mioyo yetu. Ndio maana Yesu anasema ndani ya moyo kunatoka mawazo mabaya. Anataka kuonyesha wewe halisi ni nani. Tusiyasumbukie ya dunia, shetani anatudanganya. Stay on your naturality. Kanisa la Mungu libaki kwenye asili yake. Watu wamevaa vitu vya shetani. Shetani ndio maana haachi kufanya fujo kanisani, kwa sababu ana mamlaka ya kutawala. Si una vitu vyake, anafuata vitu vyake. Kama humtaki, ondoa vitu vyake, mpe.
Amen.
Wewe unadhani kwa jinsi hiyo mafarakano yataisha ndani ya kanisa? Kila siku tutakaa tunasuluhisha tu. Na shetani anataka hivyo ili tusifanye kazi ya Mungu. Tuendeleage tu hapa kanisani. Sasa mchungaji amekaa hivyo. Yaani unakuta mchungaji amekaa Jumapili amekaa vikao, Jumatano washirika, yaani mama fulani amenifanyaje? Kumbe shetani amepanda roho ya hasira kwenye wigi alilovaa mwanamke yule. Amekuwa na hasira, ameenda kugombana na mwanamke mwenzake. Unajua cha shetani ni cha shetani. Hauwezi ukatumia mamlaka ya Mungu kukitakasha. Never. Ndio maana ninasema alipojenga Mungu mwingine, Mungu hakai, lazima ajenge cha kwake. Ndio maana kabla hatujaokoka tulikuwa na mali zingine ambazo hatukuzipata hata kwa uhalali. Tulipookoka Mungu akatufilisisha vyote, akasema tuanze upya, atupe vya kwake alivyotupa kwa nguvu zake. Mungu hashei utukufu na Mungu mwingine. Hashei utukufu na Mungu mwingine. Hii ni kweli inayomuweka huru mtu. Hii ni kweli inayomuweka huru Tanzania. Dunia yote injili yetu ni moja, haijagawanyika. Hakuna injili ya upako wala injili ya mandazi. Injili yetu ni ya ufalme wa Mungu. Basi ikiwa mmefufuliwa na Kristo, yafikirini yaliyo juu, Kristo alikoinuliwa. Yafikirini hayo, sio yaliyoko katika dunia. Na tena nyongeza anasema msiyatazame yanayoonekana. Haya yanayoonekana, ina maana hata mimi ninayoonekana sidumu. Ili ni mwili. Ndio maana nimekuambia kiburi cha mwanadamu ni nini. Nikifa leo mimi Baraka mkaniweka hapo, lile umbo namba 8, yale makalio niliyokuwa nalingia yataoza, watu watanikimbia, hawatanitamani. Ni uongo wa mwili huu unaotudanganya. Oh, wewe ni mzuri. Ulikuwa mzuri wewe kuliko kina Yezebeli wewe. Waliotaka kuwatongoza hata watumishi wa Mungu kina Yehu. Unajua Yezebeli lilikuwa ni shetani limama la mapambo. Lilipomwona mtumishi Yehu likasema nataka nimnase, likaanza kujitengeneza, likalembua Yezebeli, likapaka wanja, likaanza kupaka piko, likaanza nasema mtumishi wa Mungu karibu nikuhudumie, kumbe liko sokoni. Na watumishi wa Mungu wengi wachungaji wameangushwa katika uzinzi, wamelala na washirika wao hata sahihi. Na kama ulifanya hivyo, nataka nikwambie mchungaji, hauko salama, umekufa kabisa. Swala la uzinzi ni swala la hatari, kwa sababu ni dhambi tofauti na dhambi zingine. Ndio maana Mungu anasema dhambi zingine hutendwa nje ya mwili, lakini mtu anayelala na mwanamke mwingine, huyo anaufanyia uharibifu mwili wake mwenyewe, anauangamiza. Biblia inasema azinie na mwanamke hana akili kabisa, Hata yule kichaa anayokota makopo ni afadhali huyo, kwa sababu anajua anafanya nini. Lakini wewe unayezini na mwanamke kijana, unafanya uasherati kanisani na unaimba kwaya, na tena wewe ndo fundi mitambo, na tena wewe ndo tunayekutegemea, yaani usipokuwepo wewe, yaani mambo hayaendi kanisani. Wewe kijana, ninakuonya wewe, umekufa, umekwisha, you are dead.
Yes.
Badilika leo. Acha uhuni, vijana mwache uhuni. Nina ujasiri wa kusema hivi kwa sababu nimeshinda, ingawa sijafika. Paulo anasema ya kwamba sijidhania kuwa nimefika, bali nakaza mwendo, niko katika safari, nakaza mwendo. Hakuna nyakati tutabweteka na kuridhika. Yesu tunaye every day, every time, kila wakati lazima tumtafute Mungu. Ndio maana niwaambie watu wa Mungu, msirizike na viwango vya uwepo mliouona jana. Utafute uwepo mpya wa juu zaidi ya jana. Upo. Tunapokaa kwa Mungu kuna viwango tunaenda. Ezekieli akapima maji yakafika kwenye viwiko vya miguu, akapima yakafika kwenye magoti, akasema hebu niendelee kupima tena, yakafika kwenye kiuno, akapima yakafika shingoni. Hatimaye Ezekieli anasema yakamfunika kiasi asichoweza hata kuogelea. Tunautaka uwepo wa Mungu ambao hata hatuwezi kuogelea ndani yake, uwepo wa Mungu uliojaa na kusukwasukwa. Nazungumza kwa habari ya mifumo, na bahati mbaya sijaanza kuzungumza mifumo hiyo. Bwana Yesu atusaidie. Naomba niangalie muda, mtu wa Mungu, halafu nijue ninasema nini. Amen. Naomba ni ingie sasa kwenye somo langu kwa uchache, halafu ni tupate wakati wa kupumzika, halafu tuende kwenye mkutano. Nadhani kama Mungu angetupa neema tungejenga hata vibanda vitatu tukae hapa wiki mwezi. Yani mimi ninatamani, yani ninatamani hata miti muheshimu Mungu. Yani unajua tunapokuja kumfikiria Mungu hauwezi ukamwelezea mtu akakuelewa. Kuna lugha unaitafuta lakini hauipati. Mimi sijui nikwambie nimekutana na nini, lakini Mungu ninayemjua si huyo ambaye anaonekana katika makanisa yetu haya. Lazima tumlete Mungu anayejulikana. Bwana Yesu asifiwe. Na huu ndio wito wetu. Sasa ninaomba nikutazamishe kitu. Utakapoweza kuandika, utakapoweza kunisikiliza, naomba sasa nizungumze kitu ambacho nilianza kukieleza jana, alafu nitazungumza mifumo kadhaa. Leo nilitaka nikufundishe kwa mifano, kama nisipoweza basi nitakapopata nafasi nitafanya hivyo, lakini sasa nataka nikuambie mambo machache. Utakumbuka siku ya jana usiku nimekusomea maandiko katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na kuendelea, nikakueleza habari za mwanzo wa uovu ambao Mungu aliuchukia kwa wanadamu. Alipomuumba mwanadamu akashangaa. Alipokuja kumwangalia mwanadamu alipomuumba baada ya Adamu kuasi, akakuta uovu ambao ulimgharimu Mungu kuiangamiza dunia. Unajua, tutafakari pamoja. Haikuwa ni rahisi Mungu kuangamiza dunia ya wakati ule. Kuna mambo yaliyofanyika ambayo kama Mungu angeliyaacha asingeliweza tena kuicontrol dunia. Akaamua kufuta kizazi cha uharibifu ili ajitunzie mbegu ambayo kupitia hiyo ataanzisha kizazi chema tena kupitia Nuhu. Unajua Sodoma na Gomora ilifanya uharibifu wa ajabu. Sodoma na Gomora, kitu kilichokuwa kinaendelea zaidi, dhambi ya kumchukiza Mungu ni dhambi ya ulawiti na ushoga. Mwanamke kulala na mwanamke, mwanaume kulala na mwanaume, kama tunavyoona hata Tanzania yamefika, hata duniani yamefika, na ni ishara mbaya sana, kwa sababu ni uovu wa hali ya juu pale mwanadamu anapoamua kuvitumia vitu vya asili kinyume cha asili, kinyume cha uumbaji wa Mungu. Walipokuwa wanabisha kwa Lutu ya kwamba Lutu, tufunguliwe, tufungulie, tuletee watu hao, walikuwa na maana ya kuwa wanawataka wale malaika walale nao, wawalawiti. Waliokuwa wanabisha ni wanaume. Hebu fikiria, mwanadamu imefikia hatua amechanganyikiwa, anataka hadi kuzini na malaika.
Sasa kizazi cha uovu wa Nuhu, wale malaika walioasi walipooa binti za wanadamu, kikazaliwa kizazi ambacho hata tungekiombea toba kisingeliweza kuokoka. Unajua kuna watu hata sasa duniani wao ni mawakala wa shetani kabisa, hata umwambie injili vipi hawezi kuokoka. Hicho ndicho kizazi cha shetani ambacho hakina DNA, yani ile damu haihuiani na damu ya Mungu. Nilikwambia jana kwamba lengo la shetani hapa lilikuwa ni kuvuruga mpango wa wokovu wa Mungu ili Yesu asizaliwe, yani yazaliwe majitu, kwa sababu Mungu hachangamani na uovu. Kwa hiyo kama asipokuwepo mtu mwema, ndio maana ukifuatilia kizazi ambacho Yesu alizaliwa ni kizazi kisafi, kilikuwa ni kisafi mpaka mwisho alipozaliwa. Ilifikia hatua Mungu akawa anachengesha, anachengesha kiende hivi, anachengesha ili kipatikane kisafi, kwa sababu Yesu ni mtakatifu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Hata sasa hivi kuna kizazi ambacho hakijaokoka. Mtumishi wa Mungu, mhubiri mmoja anayehubiri mambo ya nyakati za mwisho, alihubiri ushuhuda, anasema aliwahi kutana na mama mmoja ambaye alikutana na mwanaume huku kusini kusini kutoka nje ya ndoa, akakutana na mwanaume ambaye ni dereva, anafanya kazi, anaendesha haya malori, lakini kumbe yule ni kizazi cha shetani wanefili ambacho hakimjui Mungu. Alimtongoza akakubali, anasema nashukuru. Usiku akiwa amelala na mume wake kabisa, akashangaa yule bwana aliyemtongoza anatokea ndani ya nyumba, hajui amepitia wapi. Akasema sasa umekuja, mume wangu atasikia. Akasema tulia, nina dawa. Shetani akamlaza huyu mtu, wakafanya, akaoga, akala, wakafanya yote, akaondoka. Kizazi ambacho hakina DNA ya Mungu, hakimjui Mungu kabisa, kilichoangamizwa wakati wa Nuhu. Ndio maana kuna watu utaenda kuambia habari za Mungu, lakini atabishana na wewe mpaka kucha, na wala hatawahi amini. Hicho ni kizazi ambacho hata tukifanyeje hakitawahi mjua Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Sasa Mtumishi Baraka, mbona unazungumza vitu ambavyo sasa hatukuelewi, unataka kusema nini? Naomba sasa niende kwenye kiini changu, mtu wa Mungu, nihurumie. Naomba nizungumze na wewe sasa moyo wa somo. Mwanzo sura ya 10 mstari wa 8. Nianzie hapo, nianzie hapo, nianzie hapo. Nipe tu dakika chache nimalizie. Ninajua umechoka, ninajua, lakini ninaomba tu nizungumze vitu vichache nimalizie. Nisome hapo. Kushi akamzaa Nimrod, akaanza kuwa mtu hodari katika nchi. Alikuwa hodari kuwinda wanyama mbele za Bwana. Kwa hiyo watu hunena kuwa Nimrod hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana. Mwanzo wa ufalme wake ulikuwa Babeli na Ereki na Akadi na Kalne katika nchi ya Shinari. Katika nchi ya Shinari. Hapa tunakiona kizazi cha Nuhu baada ya kutoka kwenye gharika. Utagundua kuna tukio moja ambalo lilitokea, ambalo mtoto mmoja wa Nuhu, Biblia inasema aliuona uchi wa baba yake, alafu baba yake akamlaani. Sasa hapa kulikuwa na sekeseke la shetani kuanza kutafuta kitu kimoja kinachoitwa aanzishe dini moja duniani. Mpango wa kumpinga Mungu baada ya gharika ukaanza tena. Sikiliza, nataka nikufunulie vitu vya ajabu ambavyo unavijua lakini haujui ni vya shetani. Sasa nisikilize nikwambie kitu katika huu mstari wa 8. Maandiko yanasema Kushi akamzaa Nimrod. Ni mwana yupi wa Nuhu aliyeushuhudia uchi wa babaye? Nadhani atakuwa ni Hamu, si ndio? Wasomaji wa Biblia, si ndio? Sasa Hamu alipomzaa Kushi, alafu Kushi akamzaa Nimrod. Sasa kuna jambo lilitokea kwa Nimrod katika historia. Nimrod baada ya mme wa mama yake kufa, akamuoa mama yake anayeitwa Semiramis. Nataka nikufunulie vitu vya ajabu.
Nimrod alimuoa mama yake mzazi anayeitwa Semiramis, na hapo shetani akapata mtu wa kuanzisha mpango wa upinzani wa Mungu duniani. Nikuulize swali, unadhani kulikuwa na nini kwenye mnara wa Babeli mpaka Mungu aubomoe? Kulikuwa na nini? Kulikuwa na ajenda ya shetani kubwa inayoendelea ya kumpinga Mungu. Ajenda hii nataka niifunue. Iliisha kwa mwili, lakini kwa roho inatenda kazi katika makanisa hata sasa. Na ndiye Babeli mkuu, mama wa makahaba. Alikuwepo Babeli wa mwilini, sasa tuna Babeli wa rohoni. Utaelewa, wala usiwe na shaka. Sasa nataka nikwambie, baada ya Nimrod kumuoa mama yake Semiramis, Nimrod akafariki. Alipofariki Nimrod, kwa sababu ilifikia hatua sasa huyu Nimrod amekuwa mtu mbaya, amejenga huu mnara wa Babeli, na lengo la kujenga mnara wa Babeli ulikuwa na ajenda kuu nne, nitazieleza, ambazo ajenda ya kwanza ilikuwa ni kufika mbinguni. Ajenda ya pili ni kujilinda, yaani kwamba kama Mungu ataamua kuachilia mafuriko tena, basi tusife, tujenge mnara wa Babeli. Lakini ajenda ya tatu ilikuwa ni kujifanyia jina ambalo litabaki katika historia duniani. Kwa sehemu alifanikiwa, kwa sehemu alifanikiwa, kwa sehemu alifanikiwa, kwa sababu kuna ibada ambazo zilikuwa zinafanyika zilichukuliwa kutoka kwenye kitu alichokianzisha huyu Nimrod, zikaingizwa makanisani. Niende haraka haraka. Baada ya Nimrod kufariki, kwa sababu baba yake alimtafuta ili amuue sasa na akafanikiwa. Sasa vile vipande vya viungo vya Nimrod viligawanywa, kwa sababu maandiko yanasema alikuwa mfalme na ufalme wake ulikuwa Babeli na Ereki na Akadi. Na maana vile vipande, mguu ukasambazwa kwenye majimbo yake aliyokuwa anatawala. Sasa ulivyosambazwa, huyu mama yake ikabidi asimame kwenye nafasi aliyokuwepo Nimrod, kwa sababu tayari kuna kuabudiwa kulikuwa kumeingia ndani yake. Alipoingia huyu mama akasema, hebu vitafuteni vile vipande muvikusanye ili tuweze kufanya ibada kwa ajili ya Nimrod. Sasa walipotafuta vile vipande wakagundua kwamba kuna kiungo kimoja cha Nimrod hakionekani. Baada ya Nimrod kuondoka, alikuwa mfalme, na maana mama yake alichukua kile kiti, yani mke yule aliyemuoa sasa alitoka kuwa mama akawa mke. Unajua ilifikia hatua katika Korinto, ni sura ipi sikumbuki, Paulo akasema nimeushuhudia uzinzi wa ajabu kwenu wa Korinto, ambapo mama mtu anamuoa mama yake. Na tena nyinyi wa Korinto mambo haya mnayafumbia macho kanisani. Sasa ndicho kitu alichokifanya huyo Nimrod. Sasa kiungo ambacho kilipotea kwa Nimrod ni kiungo cha uzazi wa Nimrod. Sasa ili kukienzi kile, Semiramis akasema tutamkumbuka Nimrod na kile kilichopotea kwa ishara zifuatazo. Tukiwasha mshumaa, ule mshumaa unavyowaka, nadhani unaona uelekeo wako unavyokuwa, itakuwa ni ishara ya kumbukumbu wa kiungo cha uzazi wa Nimrod. Hapo ndipo ikaanza ibada ya mishumaa. Nisikilize nikwambie, unajua kuna mambo tunakutana nayo kanisani hatujui yalitoka wapi. Ndio maana nikakwambia mwanzo, kila mfumo una msingi. Sasa mimi nataka nikuonyeshe msingi wa ibada zilizoingizwa makanisani wa kipagani ambao umekubaliwa katika makanisa, lakini sio msingi wa Mungu. Naomba nikueleze historia alafu nitarudi kwenye kompyuta kukueleza, kukuonyesha kitu ninachotaka uone. Sasa baada ya hapo kuna kitu kingine kilitengenezwa ambacho nitakuonyesha, ambacho mchungaji wangu na watu wengine mnapokiona msizani ni kitu cha kawaida. Ni kumbukumbu ya ibada ya Mungu mmoja anayeitwa Nimrod. Nitakwambia anaitwa nani, lakini hapa ninazungumza ibada moja inaitwa ibada ya Mungu jua.
Yes.
Ibada Ya Mungu jua. Nitakueleza. Ibada hizi zimeingizwa kanisani, na kuna kitu shetani alikifanya kwa sababu alijua mpango wa Mungu ulikuwa ni kuleta ukombozi kupitia Yesu. Nitakueleza utatu mchafu, unholy trinity, ambayo shetani alitengeneza iliyoingizwa makanisani, hata sasa inaabudiwa. Sasa baada ya Nimrod kufa na mama yake kufanya hayo yote, akawadanganya watu wake. Nisikilize tu, naomba nisikilize mtu wa Mungu. Akawadanganya watu wake kwa sababu alikuwa amejitengenezea ufalme. Akawaambia hivi, Nimrod hajafa bali amepaa kwenda kwenye jua. Na hapo ndipo watu wakaanza kuabudu jua. Nitakusomea maandiko utaona. Sasa baadaye siku zilivyoenda, Semiramis, kwa sababu alibaki huyu Semiramis akapata ujauzito. Naomba nisikilize. Unajua hivi vitu ninavyoongea natamani uvielewe.
Amen, amen, amen.
Nisikilize tu mkazo wangu mtu wa Mungu, nataka uvielewe. Nataka uvielewe. Halafu utajua ninazungumza nini. Semiramis akapata ujauzito. Alipopata ule ujauzito akawaambia watu ya kwamba ujauzito huu nimeupata kutoka kwenye miale ya jua. Yaani yule Mungu, nakumbuka amekwisha wadanganya kwamba Nimrod alipokufa alienda wapi? Yaani hajafa, ameenda wapi? Jua. Kwa hiyo wakaanza kuabudu jua. Kwa hiyo kukawa na Mungu jua anayeabudiwa. Na hapa naomba nikufunulie kitu. Unaposikia Elia alipambana na Mungu Baali, Baali maana yake ni Mungu jua. Unasemaje? Naomba nikwambie hivi, nisikilize. Nisikilize nikwambie hiki, nisikilize. Wakati huyu mfalme amejenga ile ngome ya Babeli, si Mungu alishuka kuchafua usemi? Sasa nisikilize, kuna kitu kilitokea. Kumbuka huyu mtu alikuwa ameshatengeneza msingi wa dini yake ya kipagani ya kuabudu Mungu jua. Kwa hiyo Mungu aliposhuka na kuchafua usemi, ina maana wale watu walitawanyika duniani. Waliokuwa wanaongea Kijita wakaambatana pamoja, waliokuwa wanaongea lugha fulani wakaambatana pamoja. Ina maana kile walichokuwa wanakiabudu walikuwa wanakiita kwa lugha moja, lakini sasa watakapoenda kwenye lugha zao kitabadilika jina, lakini ni kitu kile kile. Ndio maana utasikia miungu Baali, Ashtoreth kwenye maandiko ipo, lakini hiyo ni lugha. Ukisikia Budha ni mungu jua, lakini kwa lugha ya Kihindi.
Yes.
Lazima tunapoona mfumo fulani wa ibada tunarejea kutaka kujua msingi wake umetoka wapi, jambo hilo limetoka wapi, maana halikuanza hivi hivi. Ndio maana ninasema hivi, hata huku kusuka unakokuona kuna msingi wake ulianza. Na ningepata nafasi ningekuonyesha ya kwamba ususi umetokea wapi. Ni katika kuabudu ibada za sanamu. Ilifikia hatua wakatengeneza misuko, na misuko hii hakuna msuko mpya, yote ni ya zamani. Ningelikuonyesha kunyoa huku, kunyoa huku kuna maana, kulitoka ni nani mwanzilishi? Kucheza viduku kuna maana, ni nani mwanzilishi? Ndio maana kanisa la Mungu halipaswi kupokea mtindo wa dunia na kuleta kanisani.
Amen.
Leo hii tunashuhudia kanisa ambalo watunzi wetu wa nyimbo wanaenda wanakaa kwenye TV kumtazama Diamond anachezaje, halafu linaletwa kanisani. Kanisani ameigwa Diamond, halafu limeletwa kwa Mungu. Ushetani ndani ya kanisa lazima uondoke.
Yes. Yes.
Shetani lazima apite mlangoni, Mungu abaki madhabahuni.
Yes.
Mitindo ya kuvaa leo hii tuna vijana makanisani. Mimi nashangaa kijana wa heshima eti anasema ana heshima, amevaa kiatu bila socks, halafu kijana amevaa suruali kimefika huku, halafu huyo ndo anatuongozea step. Kisuruali kimebana kiasi kwamba akitaka kwenda kukivua anaalika familia yake, wanakivuta kinapasuka. Ni Mungu gani anayekupa shida ya mavazi kiasi hicho?
Kama sio kufilisika akili?
Yes.
Kila jambo lina mwanzilishi wake, lazima tumtafute ni nani. Hakuna jambo litakaloonekana lisilo na msingi, lazima lina chanzo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imesema usinyoe denge, lakini leo tuna wahubiri. Nataka nikwambie, ukiona mhubiri hata kama anaamuru pepo linatembea, lakini amenyoa hivi, weka question mark.
Yeah. Yes.
Mtumishi wa Mungu wa heshima, ukimwona tu najua ni mtumishi wa Mungu. Kwani hamjui hata shetani anaponya? Tena uponyaji feki. Manabii wanakodi watu, wanawalipa hela, wanakuja kutengeneza miujiza feki. Nikamsikia mama mmoja eti anamwombea mwanamke fulani, nadhani kama utakuwa mtu wa mitandao utakuwa umeona. Alipokuwa anamwombea yule mama, sasa aliona hakuna chochote kinachotokea kwa yule mama, akaamua kumnong'oneza, na bahati mbaya alivyomnong'oneza kulikuwa na maiki karibu, akamwambia piga kelele, piga kelele. Yule mama anataka ili tuone nguvu za Mungu zipo. Sio kila mtu unayemwona mtaani ni mtu mzuri.
Yes.
Kuna wengine wanatenda kazi na manabii wa uongo, wametumwa kupeleleza matatizo yako, wanayaandika, alafu wanazipeleka taarifa zako kwa manabii wa uongo. Alafu baadaye nabii wa uongo anasimama kwenye TV anasema kuna mtu fulani anaishi Songa Mbele, karibia na mlango fulani. Alafu wewe ndio unasikiliza hiyo redio au unaangalia hiyo TV. Unasema amejuaje huyo mtumishi? Nimeona baba umeniona. Sio baba ameniona, umeingia kwenye mtego. Wala hatukosi kuzijua fikra za shetani, asije akapata kutushinda. Bwana Yesu asifiwe. Niendelee kidogo mtu wa Mungu, nimalizie. Halafu tutaendelea usiku Mungu akitupa neema.
Amen, amen.
Ninataka tu kueleza kitu kimoja halafu nitaendelea, najua nitazungumza kitu kamili usiku. Nilikueleza ya kwamba sasa Semiramis amebeba ujauzito.
Amen.
Na ametuambia ule ujauzito ameupata kwa miale ya nini?
Ya jua.
Yaani anasema hivi, ule ujauzito ameupata kwa uwezo wa Mungu jua, pasipo kukutana na wanadamu. Kitu ambacho shetani anakitafuta ni kutengeneza utatu mchafu. Nitakwambia ukoje na wewe mwenyewe utashituka, utaguna. Sasa yule aliyebebwa mimba akazaliwa. Alipozaliwa, nisikilize, nikuibie siri, na ndiyo mfumo miongoni nitakaozungumza nitakapopata nafasi. Kanisa shituka.
Yes.
Tutoke kwenye misingi ya shetani, turudi kwenye misingi ya Mungu.
Yes.
Yule aliyebebewa mimba alizaliwa majira ya baridi. Waingereza wanasema winter solstice. Alipozaliwa majira ya baridi, alizaliwa tarehe 25 ya mwezi wa 12, ambayo ilikuja kubebwa na kuingizwa kanisani ikawa sherehe ya Christmas. Lakini aliyezaliwa siku ya tarehe 25 sio Yesu, ni huyu ninaye kueleza habari zake. Naomba usimame mahali ulipo, tuendelee usiku.